Hello my country people, my people. Mama, sasa mbona unaboeka hivi? Uboeka juu mama ameenda? Hmm? Usiboeke my mama, sawa? Anakuja, then naenda kubaia ringos. Sawa my mama? Sawa? Usikasirike tafadhali. Sawa? Mama anakuja. Sasa mama hizi acha mtoto, si ndio? Si ndio? Ayo my girl. Sitaki kukuona ukikasirika. Sawa? Smile kidogo basi. Smile kidogo. Smile kidogo. There you go. There you go. There you go. Ah, ndio huyo. Mama, mbona sasa unaboeka hivyo? Lakini ukiboeka pia mimi nitaboeka. Hmm? Mama. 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 Mambo. Mambo. Hmm? Simama nikwambie basi. Ama niambie Shaban huko akuwekee katuni. Kuwekee katuni. Yeah, so my people, kameboeka manze, kalilia mbaya sana wakati tulikuwa tunatoka airport. But there's something bad, something really really bad happened. And I don't know how to say it, but yeah, here we are. And acha nipeane haka nini? Shaban. Shaban. Una usingizi? Ama ulale? Hmm? Ulale. Sawa. Chukua huyu. Peleka hapo awatch. Mwekee katuni. Sawa? Yeah guys, it's a bit late. It's a bit late. I'm here with my nephew, that is Kashaban. Yeah, and ni vile tumetoka tu, tulitoka airport like around, mi nilitangulia by the way. Yeah, nilitangulia. Nilikuwa na client and you understand saa ingine job venye sisi wanaume inakuanga. Nikatoka nikawacha huko airport. Kitu yenye almost kila mtu alikasirika, aliboeka, although at least nilikuwa nimeongea na mama Bella. But right like around 20 minutes ago nimepata amenitumia message. After nimetoka, akina Shem na kina bro walitoka. Yeah, so mtu mwenye in short tulimwacha na Sharon sistake na watu kwao, like her mom and everyone was there. So pia unajua ni vizuri una excuse watu wanaongea kidogo kidogo. Bella has been here, like amekuwa na sisi almost kila time, and I guess her people was walikuwa na miss, unaelewa? So it is good sometimes pia unapea mtu time anajiongea. According to me hivyo ndo najuanga. But in this case ili happen different. Ili happen nimepata text like 20 minutes ago ya Bella, and the way she was, vile zile maneno ameniambia pale, I don't know what's wrong with her. Like she was like crying, ameniambia, "Hello babe, I hope everything is alright, but right now everything is not okay at all." And venye tunaongea hivi sijui venye kutaenda. So hiyo ndo message yenye nimepata. Na try kucall Sharon, ako off. Na try kumcall tena, ako off. I don't know anything. So guys, I don't know, sijui. Nikasema acha nitengeneze hii video. Not like na try to expose everything that inaendelea kwa life yangu, but you know, we've been there like family, and sometimes it's good to open up, and your comments and your Your advices matters a lot. Sisi ni watu wazima, we handle everything kiutu uzima. So hii ujinga ya kudanganyana danganyana ama vitu mbili mbili tatu sioni kaa iko na maana. So if you're there na unaona labda kuna kitu unaweza niambia, unaweza niambia, but saizi ni vile ni late, niko na watoto tu peke yake, siwezi toka niende niwaache peke yao, but tomorrow in the morning nitafika kwao, at least niget kujua kama itakuwa possible ama ni nini kiliendelea exactly. Unajua simu ya Bella kukuwa off iko understandable because si unaelewa inaweza kuwa ameweka flight mode, but the other people, alafu the text, alafu ile design ameongea ile hiyo text, sijui ni venye simu yangu imezima, ningewaonyesha, imewaka kwa moto pale sitting room. Sijui ni nini exactly kinaweza kuwa kiko na issue. I don't know, but I hope everything itakuwa poa. I hope kujakuwa na issue yoyote. Yeah, I hope vitu zitaenda venye zinafaa. Yeah, because guys, you understand, hii life una plan hivi, ina happen vile. God knows better, but sijui nitasema nini. Let's hope everything is okay. Let's pray for her. Sijui niseme nini guys. Na lack words, na lack words. But thank you for the J's. Those guys have been supporting the other channel, guys. J's, we are now 1,000 subscribers, aiming to 10,000 subscribers, road to 10,000 subscribers, of which I know, yeah, we are going to reach there within some small period of time. So guys, keep the support on. We in this together. So sina kitu mob ya kusema, but kama uko hapo ni fan of True K and you haven't subscribed to the J's, please subscribe. One family, you know, it's one Kenya, one love.